Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannai Islamiyya, twakukaribisha katika murajaa wa somo la Matnul Arba'in an-Nawawiyya fi al-ahadith as-sahihati an-nabawiyya za al-Imam An-Nawawi radhiyallahu anhu, hadithi ya 34, na tukipata nafasi tutasoma na ya 35. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, imepokewa na kusimuliwa hadithi hii na Abi Sa'id al-Khudri, radhi za Mwenyezi Mungu zimuelee. Imepokewa, wengine wasema imepokelewa. Kupokelewa ni makosa, ina maana hii hadithi kuna mtu ameipokelea, ameipokea, ameipokelea. Kupokea hii hadithi yenyewe ndio imepokewa na Abi Sa'id. Akisema imepokelewa, maanake hiyo hadithi ndio imetumana itukuliwe na mtu. Tamam, makosa katika Kiswahili. Imepokewa na Abi Sa'id al-Khudri, radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee. Qala, amenena, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie hunena, man raa minkum munkaran, yoyote mwenye kuona miongoni mwenu jambo lenye kukanushwa la munkar. Munkar ni jambo lenye kukanushwa, yani watu hawalipendi. Falyughayyirhu biyadihi, basi alibadilishe kwa mkono wake. Jawabu ya sharti, man ni ismu shartin jazim yajzimu fi'laini, al-awwal fi'lu sharti, athani jawabuhu wa jazauhu. Nafa'u waqi'atun fi jawabi al-amri, na lamu al-amri yughayyir, jumla yake iko mahali pa jawabu sharti ambayo itakuwa ni majzumun. Falyughayyirhu biyadi, au badilishe ule munkar kwa mkono wake. Fa in lam yastati, akitoweza kubadilisha munkar kwa mkono wake, fabilisanihi, au badilishe munkar kwa ulimi wake. Fa in lam yastati, akitoweza kuubadilisha munkar kwa ulimi, fabiqalbihi, au badilishe kwa moyo wake. Wadhalika, na hilo sasa, hilo imekuwa ni mubham hapo mahali pa dori la ulamai wa lugha. Wengine wasema dhalika yarudi nyuma kwa sababu alamu dha ismu lisharati lamu lilbu'di, kuwa ile kutumia nguvu kwa mkono na ulimi adhafu liman, ile la mkono ni adhafu liman, lakini wengi huregesha kwa moyo, ile kuchukia kwa moyo adhafu imani, ni udhaifu zaidi wa imani, ni unyonge wa imani. Rawahu Muslimun, ameipokea hadithi hii ni Imam Muslim. Kwa hivyo tumeeleza tu hiyo. Wengine ukimsikia mtu asema falyughayyiru biyadihi, ile yadi ndo adhafu iman, ye huja yake ni kuwa hii dhalika allamu lilbu'di, lakini fahadhihi ama fahadha manake adhafu liman, hadha ni ismu lisharati lilmakani alqarib. Kwa hivyo dhamiri ya kitu karibu yatakana hadha, lakini hayo yote yako sawa, ni masala ya kilugha na ikhtilafu ziko. Sisi tu tulio izoea na kuishika ni kuwa kwa moyo, fa in lam yastati, akitoweza kwa ulimi, Fabiqalbihi, basi ni kwa moyo wake. Wadhalika, na hilo la kuwetoweza ukawa utaeka moyoni, adhafu imani, ni udhaifu zaidi wa imani, ni unyonge zaidi wa imani. Rawahu Muslimun, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Hadithi hii ina maelezo mengi, ina taratibu na irshadat nyingi na adab za da'wa na adab za tabligh ama manahiju ad-da'wa wa tabligh. Yani Uislamu haupendi mambo mabaya, lakini ingawaje haupendi, nao kuna njia ambazo zatakiwa mtu azitumie ama hatua ambazo azifuate. Mtu ukiona jambo baya hukuambiwa ukalitangaze, fulani ni hivi, amefanya hivi, man raa minkum munkaran falyughayyiru. Wewe mpaka waenda kulieleza, umetumia hizi taratibu. Tumia mkono wako. Na mkono nini? Si lazima kupiga. Mkono haukutajwa kazi yake maalum, lakini mkono una njia nyingi ya kubadilisha lile baya. Manake waweza ukamwona mtu mwizi. Mwizi ni jambo zuri, mwizi ni jambo zuri. Falyughayyiru biadi, badilisha basi kwa mkono wako. Utambadilisha vipi mwizi? Keti naye, kwa nini wewe waiba? Mimi naiba, sina kazi, nataka kula, sasa niko na majukumu, ama umeona, mtaketi basi. Je, nikikupatia kazi ama nikikupatia pesa uanze biashara ama nikikununulia kifaa cha kufanyia kazi utafanya? Taghyiri si kwenda kumpiga tu. Maanake wengine asema hii ndio hadithi nzuri. Tukua pesa baada ya kujua shida yake ni kuwa yeye huiba kitu cha thamani kubwa akauza ndogo apate kula, na kuiba itakuwa si siku zote, hutokea mara moja moja na ni kuhatarisha usalama. Mfungulie biashara ama mpatie kazi, ataiba? Haibi, na familia yake itaishi na heshima yake itabakia. Waqisa ala dhalik. Sasa mambo mengine utakisia na wewe. Wako watu wengi hufanya munkar na mambo mabaya, lakini lau watu watafuata haya manahij ya da'wa, njia na mifumo tuliowekewa, watu waweza kubadilika. We mbona wafanya umalaya, uasharati, binti mzuri, binti ambaye na heshima yako za wazee, na muone bwana, mimi nimeatwa na mume wangu na nazijana, sina mbele sina nyuma, sijui watoto watakula nini, sipendi mwenyewe, lakini sina budi, kuna na nyumba, nyumba nataka kulipwa. Kwa hivyo je, ukifanyiwa biashara ama ukiozeshwa mume mzuri ambaye atakustiri na hicho ambacho kuingiza katika huo ubaya kikuepuke, uko tayari? Moja, si lazima kuozeshwa, lakini ikiwa kuozeshwa mume mzuri naye kuna mtu ataka mke lakini hana mke, yuko tayari apate stara, atamlisha, atamweka, basi tabadilishwa ule munkar. Kwa hivyo ndia mbalimbali na mifano iko mingi. Na fa in lam yastati fa bilisani, akitoweza mtu kubadilisha kwa mkono, mkono ni pesa ama ni mwongozo ama kumfundisha taaluma, hirfa, njoo nikufundishe kazi uende ukajisaidie maisha yako. Badala ya kushika panga ushike kifaa cha kazi. Ukitoweza fabilisani, badilisha kwa ulimi na si kuishambulia tu. Wengine wanasema tamshambulia kweli kweli mpaka aache. Kushambulia ni moja ya njia moja, lakini ukiweza ndia nyingine nyepesi ni bora na akhafu ni bora. Kama vipi? Kumpatia nasaha, kumpatia mawaidha ama kumuongoza, bwana kuna mahali fulani kwatolewa kazi, ama Kuna mtu fulani ukienda kule yaweza akakusaidia, pengine akienda kule akawa atabadilika kwa yale mawaidha na mwongozo ulimpatia. Na ukitoweza ni kwa moyo wako hayo yote, manake moyo wako si kumchukia tu, hata ukawa wamuombea Mungu, ya Rabbi, fulani fanya maasia na sijui nianze vipi, ya Rabbi, nia yangu ni umbadilishe, kama Saidina Umar na yule Umar ibn Hisham, Abu Jahli na Saidina Umar, ilikuwa Mtume akiwatilia dua, yani katika moyo wake akitaka Mungu awaongoze, hata kama si wote japo mmoja, na dua ikampata Saidina Umar. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Kama pana taksir tutaelezana katika sehemu ya comment. Wa as'ada Allahu awqatakum wa radiyallahu an mashaikhina al ahya'i minhum wal amwat. Tusahau kulike, kushare na kusubscribe. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.